Kuna kitu umeelewa leo? Hana alikuwa anaishi kuomba akilia, akiambia Mungu shida zake, akijiuliza, mbona Mungu hajanipa huyu mtoto? Mbona Mungu hajamaliza taabu zangu? Hana alikuwa na shida mingi, sio mtoto peke yake. Mbona taabu zangu na matatizo yangu haijajibiwa? Lakini mume wake alikuwa na uwezo, kila wakati alikuwa anampa chochote anachotaka kumtolea Mungu, lakini kwa sababu moja. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa sababu moja hii tu ambayo wewe umeidharau. Unaweza toa sadaka, unaweza toa tithe, unaweza toa michango, unaweza ishi ukitoa dhabihu zako, unaweza ishi ukitoa mavuno, lakini kumbe Mungu hajafanya nini? Hajapokea. Kwa sababu gani? Kumbe mtumishi wa Mungu hajatamka ja. Kumbe hiyo dhabihu na matoleo yako inataka isindikizwe na jambo kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi. Wakati Eli alipogundua ya kwamba kumbe huyu mwanamke alikuwa naomba kila siku na mimi nadhani amelewa, kumbe alikuwa na uchungu, alikuwa na shida, alikuwa na matatizo mengi. Wakati ambapo huyu mama alifunguka akaambia mtumishi wa Mungu ya kwamba usinione hivyo. Halo, usinione hivyo, mimi nina matatizo yangu yenye nimeishi nikimlilia Mungu.
Yes.
Hapo hakika ndipo mtumishi wa Mungu alipotamka na akaambia Ana, Biblia inasema ndipo Eli akamwambia nenda kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza mtumishi wa Mungu alitamka nenda kwa amani. La pili akamwambia naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomuomba. Mpe Yesu makofi. Kumaanisha shida zako na maombi yako yanataka mtumishi wa Mungu. Usijisifu na maombi tu, usijisifu na matoleo tu. Kumbe mtumishi wa Mungu ni wa maana sana katika matoleo yako. Kila dhabihu na sadaka unayotoa isipotamkiwa jambo na mtumishi wa Mungu, kumbe Mungu hawezi kuipokea. Kuna shida ambazo unaweza kuwa nazo na kumbe hizo shida zinataka mtumishi wa Mungu atamke jambo, ndiyo matatizo yaishe. Hakika Eli alipotamka ya kwamba Mungu akupe kile ambacho umeishi ukiomba, Ana alijibu hivi. Alijibu namna gani?
Hana akasema, naomba nami mtumishi wako nipate kibali mbele yako.
Aha.
Hana akaenda zake akala chakula na hakuwa na huzuni tena.
Mupe Yesu makofi. Kumaanisha mtumishi wa Mungu ana nguvu zaidi. Alipotamka hivyo, majibu ya Ana yalijibiwa. Maandiko yanasema Ana alirudi nyumbani kama hana wasiwasi yoyote, na akala chakula chake na akalala. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akala chakula chake akafanya nini? Akalala. Ukiendelea 19 itakwambia wazi ya kwamba kesho yake asubuhi Elikana na jamaa yake waliamuka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama. Elikana akamjua mkewe Ana, Elikana akamjua mkewe Hana na Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Hivyo Hana akapata mimba akajifungua mtoto wa kiume. Hana akamuita mtoto huyo Samueli. Na hilo mpe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Umeona jinsi vile Samueli alivyopatikana. Samueli alipatikana through prayer, lakini kupatikana kwake kwa imani na maombi na matoleo, mtumishi wa Mungu alitamka jambo, ndiyo Samueli akapatikana. Mpe Yesu makofi. Hii inamaanisha kwamba katika shida na matatizo yote unayopitia, maombi yako inataka mtumishi wa Mungu aseme jambo. Matoleo yako inataka isindikizwe na jambo kutoka kinywani cha mtumishi wa Mungu. Ikiwa Mungu alimpaka mtu wake mafuta, akitamka jambo nzuri katika maisha yako litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mengi ambayo umepitia, Mungu yuko na watumishi wa Mungu wapo, wakitamka shida zako zitaisha. Bwana asifiwe, haleluya. Hiyo ina maana ya kwamba jinsi tunavyowaza sio vile Mungu anavyowaza. Unaweza ukamuona mtumishi wa Mungu ukamdharau, na Ana si ya kwamba alikuwa amedharau Eli. Ana alikuwa anajua akiomba kwa sirisiri bila kumwambia mtu yoyote, Mungu atajibu tu, lakini kumbe ilikuwa inahitajika aambie mtumishi wa Mungu, ndipo mtumishi wa Mungu atamke jambo na maombi yake ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa hapa una mashida unazopitia, lakini unaamua kufa nazo, eti ni zangu na Mungu wangu. Kuna wakati utafikiria Mungu hayuko kwa hii dunia, kumbe Mungu ako kwa hii dunia. Kama hayuko, nani alikuumba? Mungu yuko, lakini shida zako kutojibiwa zinaweza zikakufanya ukadhani hakuna Mungu, na kumbe ulikuwa unakufa kisirisiri na hilo jambo. Kuna mambo yanataka uambie watumishi wa Mungu nao wasimame na maombi, lakini una changamoto unapitia, unasema wacha nikufe tu nayo, na kweli utakufa nayo na haitakuwa na solution. Ana angeendelea kukufa na hii mambo kama sio mtumishi wa Mungu Eli kumuuliza ya kwamba utalewa mpaka lini. Kumuuliza ndiyo ilibidi akafunguka, na Mungu akamgusa akatamka. Ndipo Eli akamuombea, nenda kwa amani na Mungu akupe kile ambacho umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika ikatimia hiyo siku na Samueli akapatikana. Mwisho ni kitabu cha Isaya na tunafunga ibada.